Kwa kipindi hiki tu cha miezi mitatu, robo ya kwanza ya mwaka 2024 na 25, tukija upande wa shehena, ndugu wanahabari, shehena ambayo sisi tuliopangiwa kuihudumia katika kipindi cha miezi mitatu, lengo letu ni tani 283,225. Lakini tumeweza kufanikiwa kuhudumia tani 333,643. Hilo ni ongezeko la asilimia 17.8. Kipindi kama hicho cha robo ya kwanza ya mwaka uliopita tuliweza kuhudumia tani 240,000. Yote hiyo imetokana na nini? Imetokana na maboresho ambayo yaliyofanyika. Vile vile tukija upande wa meli, robo ya kwanza ya kufikia tarehe 1 mwezi wa 7 2024 mpaka Septemba 30 tumeweza kuhudumia meli 113. Katika meli 113, meli 40 ni meli za bahari kuu na meli 73 ni meli za mwambao. Hizi meli zinazotoka hapa labda Tanga kwenda Zanzibar, kwenda Unguja na visiwa hivi vidogo vidogo. Lengo ilikuwa ni kuhudumia meli 54, lakini tumeweza kuhudumia meli 113. Kipindi kama hicho mwaka uliopita tulihudumia meli 44. Utaona ni jinsi gani maboresho yalivyoleta ongezeko kubwa la meli kwa kipindi hicho cha robo tu ya kwanza. Kuna baadhi ya commodities au bidhaa ambazo zilikuwa hazipiti kabisa katika bandari yetu ya Tanga. Mfano kopa. Tokea maboresho haya kukamilika, tumeweza kuhudumia tani 33,000 mpaka sasa tunapozungumza. Ammonium nitrate haijawahi kupita katika bandari ya Tanga kipindi cha nyuma, lakini baada ya maboresho sasa hivi tumeweza kuhandle tani 41,000. Salfa, jamani, sote tunaona hapa katika mkoa wetu wa Tanga, salfa ilikuwa haijawahi kupita, lakini tumeweza kuhudumia tani 104,000 katika mkoa wetu, katika bandari yetu hii ya Tanga.
Meli hii kutoka China, kama alivyoongea meneja wa bandari, tunamshukuru sana mdau wetu kampuni ya Seafront ambaye amefanikisha kufika kwa meli hii ambayo ina shehena mchanganyiko yakiwemo magari zaidi ya 350, na asilimia kubwa ya magari ama shehena ambayo imekuja hapa inaelekea nje ya nchi na kuna shehena ambayo ni loko na ambayo inatoka. Sasa kuwepo kwa meli hii ambayo inahudumiwa kwa saa 48 tangu ifike alfajiri ya leo kunafikisha idadi ya meli 12 ambazo zimehudumiwa na mteja wetu ambaye ni Seafront, mteja ambaye ni kampuni ya ni shipping line company ambayo imekuwa ikifanya huduma za kibandari katika bandari ya Dar es Salaam. Uwekezaji uliofanywa na serikali wa bilioni 429.1 kwa awamu zote mbili kuboresha bandari ya Tanga umepelekea sasa meli kubwa nyingi kwa shehena tofauti zihudumiwe katika bandari ya Tanga. Huyu ni mteja mmojawapo ambaye kaita meli kutoka China, mteja ambaye leo hii meli hii imefikisha idadi ya meli 12 ambazo tangu aanze kuhudumia ama kuleta shehena yake katika bandari ya Tanga zimehudumiwa hadi hivi sasa. Tunapoongea ufanisi katika bandari ya Tanga kwenye eneo la revenue ama mapato, tukijivunia katika robo ya kwanza ya tangu tarehe 1 mwezi wa 7 hadi tarehe 30 ya mwezi wa 9 ambapo bandari ya Tanga imekusanya mapato ya shilingi bilioni 18.6, shilingi bilioni 8 katika hizo 18 zimetokana na mteja huyu Seaborn ambaye ameleta meli hizi 12. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake ya kufanya maboresho katika bandari zote nchini Tanzania ikiwa bandari hii ya Tanga.